Flow za madafu zinaleta randi, ama jobless ila misi randi, kama Hatma yangu Mahatma Gandhi. Elimu ni funguo wanaita keys, wale wapumbavu wanapenda kiss kiss. Ninakula bata wewe unakula school fees, mimi nilishakula vitabu, ah please.
Ladies and gentlemen, a brand new one, another one kutoka kwa mkali Nikki wa Pili na G Nako, inaitwa Quality Time. Nimekwambia kule Zanzibari wale ile nani wanaweza wakasema quality time, kwa hiyo sawa tu, haina noma.
Safi safi.
Bwana vipi kwanza, shwari?
Fresh fresh. Blessing.
Nilisema kwamba kwanza tutagusia pale pale zile pointi za mshikaji zile kuhusiana na albums na nini.
Yeah. Yeah.
Ni kweli kwamba jamaa ambao hawatoi albums wanahofia content kuwa haijitoshelezi.
Kwanza unajua unapopokea kitu, hoja hizo ni hoja zake ambazo amezileta kwenye public.
Yeah, his hoja, yes.
So mimi kwanza nazipima. Mimi na urafiki na wasanii wengi ambao wanajulikana wenye majina makubwa.
Yeah.
Wengi nikaa nao nasikiliza na nyimbo zaidi ya album. Kwa mfano labda Joh Makini anaweza kuambia, tukimwambia Joe tu album tatu kesho anaweza kutoa.
Ana, yes.
Chiki na Jux, Quick Rocka, mimi kama jana nilikuwa na Quick Rocka sasa nyimbo zake zaidi ya 20.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo usije kwenye public ukasema kitu ambacho hujakitafiti. Una facts gani? Umekaa na Nikki wa Pili ukajua hana content? Umekaa na Joh Makini ukajua hana content, umekaa na Roma umemsikiza nyimbo zake zote ukajua hana content. Kwa hiyo usije kwanza kwenye public kwanza ukasema kitu ambacho hakina usahihi. Hujakaa na wasanii, hawajakusikilizia stock zao, usijaji kwamba hawana content. Hicho ni kitu cha kwanza.
Okay.
Kitu cha pili, kutoa album inatokana na vision ya ule msanii na mission yake. Umenielewa? Na biashara yake anafanyaje? Sawa, mimi naweza kutoa album tatu kiniambia nitoe kesho. Si ndio? Lakini napenda kutoa album. Ni CV nzuri kwa msanii, unawapa a lot mafans, lakini kama sisi watu ambao kila kitu tunachokifanya tunategemea muziki, kodi, si mafuta ya gari, usaidie nyumbani, uende shule, ununue kiwanja, hata kama unataka kujenga, kila kitu tunategemea kwenye muziki, si ndio? Kwa hiyo muziki wako unakuwa una bahati mbaya sasa unaupiga katika hesabu hizo. Unanielewa? Unatoa single moja kuanzia video na kila kitu inakugharimu karibia milioni 10. Unaangalia sasa nitoe single 15 napata faida gani? Na hiyo album nauzaje? Nasambaza vipi? Sifurahi mimi nitoe album yangu niwe natembea nayo kwenye begi. Nafikia watu 10 wakati kuna watu milioni 3 wanataka album yangu. Mimi nikipata mfumo mzuri wa kutoa album na kufikia watu wengi, nitatoa album. Lakini sitaki hizi album ambazo zinaishia Sinza, Kijitonyama. Watu wanataka album yangu baba wako East Africa au wako Tanzania nzima. Kwa hiyo tusiwajaji wasanii, usije kwenye public ukawasema watu vibaya. Kwanza huna evidence. Mimi najua wasanii wengi wakubwa wana nyimbo nyingi. Jux mwimbaji, mimi najua nyimbo zake zaidi hata 20. Siku Kiraka najua Izo B mshikaji wangu nikaa naye jirani. Najua nyimbo zake nyingi, anaweza kutoa album moja na nusu.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo cha kwanza usije kwenye media public ukasema kitu ambacho hamna evidence.
So okay. Hivi hii sasa kuna hili jambo sasa, maanake kwa muda tunakuwa tunalizungumza sana, sijui tunalifanyaje. Kwa muda tumekuwa tunasema mfumo sahihi wa kuuza. Huu mfumo sahihi ni kwa nini unashindikana na kwa nini kila siku tunazungumza? Siku moja niliona pia ulikuwa unazungumzia kwamba kuna hii mitandao mmojawapo kama umemention kwamba pia hautaweza kusaidia, ukatoa na sababu zako, lakini yani tunaenda mpaka lini yani labda?
Sababu watu wengi Mazungumzo mengi kama hivyo unaona ya wasanii hajikiti kwenye chanzo chenyewe. Wasanii zamani kila msanii alikuwa anakuja anatoa album, anaongea album, anaongea album. So passion ya kutoa album ni ya wasanii wanaotoka mwanzo. Lakini soko lilikuja kucorrupt. Sasa hivi angalia digital platform imekuja, kuna hizi download program kama Mkito, Wasafi. Lakini angalia pia pirates kubwa ya kwenye digital ambao hamna mtu anaiongea. Mimi nasema kwenye digital kuna pirate kuliko wale wanaouza mwenyewe. Sababu mimi napata wimbo mmoja naweka kwenye group la watu 200 wa WhatsApp.
Yeah, definitely. Yeah.
Yaani ndani ya sekunde kitu kinaweza kikawa viral, nyimbo yako inaweza imeshafika Tanzania nzima kwa bure. Yaani download ya mtu mmoja anaweza akasababisha watu mamilioni wakapata muziki bure.
Yeah, mtu mmoja tu. Yeah. Definitely.
Ni pirates ya hali ya juu.
Ya juu, yeah, kweli kweli.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri hayo ndio maeneo ya kukaa na kuyatafakari, sio kurushia mpira wasanii.
Okay.
Wasanii hawajawahi kuwa tatizo la kutokutoa album.
Nimekuwa nikiona kuna mara nyingi sana wasanii wamekuwa wakijitoa kwenye baadhi ya vitu.
Ambavyo pengine okay vinaweza vikawa vina faida, lakini faida yenyewe kwao inaweza isiwe kubwa kama ile ambayo inatakiwa. Kwa mfano hapo umezungumzia swala la hiyo piracy ya hiyo ambayo umezungumza ya kwenye tunasemaje ya digital piracy, yeah.
Digital platform, eh.
Sasa kuna vitu ambavyo mimi naweza kuona mtu anaweza kuwa na nguvu akasema kwamba leo tunataka wasanii labda wote wa hip hop wakusanyike labda usitupe uchafu bichi ya Kawe. Kweli wasanii wakajitokeza na nini na nini na nini, lakini kuna vitu vya msingi kama hivi. Kwa mfano, mi naamini kwamba kule Amerika wa mashabiki wa muziki wanajua kwamba they can download the song, wanajua yani, na wao ukienda mtoni bwana, unafikiri unajua, ukigusa tu ile internet inafanya rrr, yani sio kama yetu ya kuzunguka kidogo, yani inafanya rrr, lakini still wanaenda kununua.
Yeah. Yeah. Yani dakika moja, lakini wanaenda kununua kazi.
Mi naamini kwamba mashabiki ambao wamepiga wamesababisha platinum ya Kendrick Lamar wanajua kwamba this guy tunaweza tukaenda, lakini wamekwenda yeah.
Yani dakika moja, dakika moja, very fast.
Kwa nini sasa inashindikana? Kwa sababu hii bila knowledge, unajua raia wataendelea kufanya hivyo, lakini
Yeah. Kabisa. Kwanza moja, sisi tunapokuja kuongea hapa, sawa. Kabla ya kuongea upande wa mifumo, tuongee na mafans wetu.
Yes.
Yani kama unampenda Nikki wa Pili, sawa, nunua kazi yake. Kama unampenda Jabiri, ana YouTube channel yake, subscribe. You understand? Hiyo ndo maana ya kumpenda. Kwa sababu unaponunua vocha, unalipia. Hii Jabiri atawezaje kuweka content zake hizi za tunasikiza sasa hivi 360, awe interview ziwe bora, awekeze nguvu nyingi, asake vitu vingi, subscribe kwenye channel yake, amemonetize, afanye Jabiri apate kitu, sawa.
Interviews nini, yeah.
Nikki wa Pili kama katoa wimbo, nenda kwenye platforms kazi download.
Yeah, sure.
Ndio maana unamsupport. Kwa sababu hata tukitegemea tu mifumo, imagine kama kila mtu akiamua kuwa mwizi, polisi hawatoshi, hawataweza kukamata kila mtu, si ndio? Kwa kiwango kikubwa tumekuwa watu wema, na ndio maana jamii yetu ina amani. Kwa hiyo watu wengi watakapoamua kusupport kwa kununua kazi za wasanii, itakuwa ni jambo bora zaidi.
Okay.
Yeah.
Is it possible kuweza kufanya vitu kama hivyo? I was just thinking about doing same stuff na nini, lakini je, ni kwamba wasanii wenyewe wako ready kufanya campaign za aina hiyo? Kwa sababu bila ya knowledge, bila kuhamasishana, yani hakuna kitu ambacho kitaenda, unajua.
Yeah. Kweli. Kwanza wasanii lazima tukae kwenye pool moja. Tuache mambo ya wasanii wanajitokeza na kumshambulia msanii mwenzake. Msanii akifanya kitu fulani, mimi sasa hivi nikiwa pili picha yangu labda ikatokea, labda picha yangu ya faragha ikatokea mtandaoni, naamini watu wa kwanza ambao watanishoot ni wasanii wa hip hop. Umeelewa? Kabisa, iko wazi.
Yeah.
Lakini ndo hizo platform za maana, mambo kama hayo tunakaa tunayajengaje, tuyaseme kwenye mtandao, tuseme kila mahali, tukutane kina Jabiri, tukae na nani, taratibu watu wakielewa kwamba okay, kumbe nikinunua wimbo wa Nikki wa Pili akapata kipato, ananunua nyanya pale gengeni, mtu wa genge anapata kipato, anaweka mafuta, mtu wa mafuta anapata.
Sure. Yeah. Sai kweli nakuelewa.
Kwa hiyo mtu anakuja kuelewa kumbe sio tu ninanunua mziki, lakini pia anatengeneza ajira. Mimi nitakuja, nitakuwa na photographer, nitaenda kumlipa Hanscana, atafanya good video. Ukienda kwa Hanscana kwenye wakati ana shoot timu yake anafanya kazi na vijana watano, umeelewa? Kwa hiyo mtu akaanza kuona hiyo picha kwamba okay, ni industry ambayo tunaijenga, inakuwa ni rahisi.
Yeah.
Lakini kama wasanii tunakuwa tunaonekana kwenye mambo yasiyo na msingi, skendo na nini, tunajidharaulisha. Hata mtu ana wasanii wenyewe hawaeleweki.
Au vita wow.
Vita, mimi nafikiri tupigane vita, yani vita ambavyo vikwamui maisha ni vita ambavyo vina maana kabisa, vya kupoteza muda kabisa.
Yeah, sure.
Watu wana build mateknolojia ya redio ya kufanikisha maisha, kurahisisha maisha, kwamba Jabiri anaongea hapa tunamsikiza Tanzania nzima. Hizi vita za kumshambulia Jabiri, kumshambulia Nikki, havina maana.
Kweli, kweli.
Kupoteza muda.
Sawa. Now let's get back katika masuala yetu sasa, technically mziki, kuna kitu tumekizungumza. Nikki, umekuwa umeendelea kustick pale. Yawezekana ikawa kila mtu ana mitazamo yake. Bwana Nikki ametoka huku, Nikki amefanya hivi, lakini you still rap the same way ambao ulikuwa uko. Kwa hiyo umeendelea ku maintain style za muziki.
Yeah, mi na rap na content yangu iko pale pale, na change beats na change chorus, kwa sababu lengo langu nataka ku attract audience wengi.
Yes.
Yaani kwa mfano ngoma yangu ya Quality Time, unaweza ukasikiza lyrics zake ukapenda content yake. Mwingine anaweza kupenda chorus, mwingine anaweza kupenda mdundo, mwingine anaweza kupenda flow.
Chorus, yeah. Definitely. Nilikuwa na sasa nataka tupime. Since kumeonekana kuna mabadiliko haya, ndugu yangu nakwambia Logic alisema kwamba kuna watu ambao walikuwa na wanawaponda weusi lakini wameenda kuangukia kutoa ngoma za weusi zile zile ambazo kwao ni kwamba wamejisaidia sehemu ambayo wanaenda kulala sehemu ambayo wamejisaidia. The point alikuwa anaizungumzia, lakini nilikuwa nasema wimbi lile la kutaka mafanikio, kweli kila mmoja anataka mafanikio na elimu imefika kwamba kila mtu anajaribu kubadilika na nini.
Now kuna watu ambao sasa wanajaribu kujaribu kuimba kabisa, nilikuwa nazungumza ile, wanasema wanataka kufanya melodic rap sasa, unajua matokeo yake inakuwa mbaya, yani mbaya zaidi.
Okay. Yeah.
Wapo ambao wana uwezo huo na wapo ambao hawana kabisa huo uwezo.
Unachotakiwa kufanya ni kwamba kitu kiwe unakifanya kiwe kitu chako. Umeelewa? Kwa mfano mimi wewe ni mtangazaji. Uta evolve katika utangazaji, unakuwa katika utangazaji. Sawa? Kama wewe ni rapper, unakuwa katika rap. Usikue kwa mapokeo tu ya biashara, unataka niimbe. Kuimba it take times, take years, take practice, lakini pia inataka na kipaji cha kuimba.
Yeah.
Unaelewa? Mtu kama Jinako since day one sisi tunamjua alikuwa anaweza kuimba. Lakini tunajua pia anapenda kurap. Na unamsikia anavyoimba, yani incredible, hauwezi ukabisha.
Definitely, definitely, bila shaka.
Kwa hiyo nasema kwamba badilika katika kitu ambacho ni cha kwako. Hautachekesha, hata watu watakupokea, wataona kwamba hapa Jabiri amekuwa au Nikki amekuwa, lakini wanaona kwamba umekuwa katika ile misingi yako. Nafikiri kubadilika kwa kuamua kuhama tundu moja kwenda lingine, uwe unaliweza, vinginevyo utakuwa umeenda tu utakuwa utachekesha. Sababu ukitaka kuimba utakutana na waimbaji. Jinako anavyoimba hata ukimweka na waimbaji wanaimba.
Ana, yeah, kweli.
Umeelewa? Yuko kwenye zone hiyo. You understand? Kurap kwa melody kunakubalika, lakini unaweza, unajua kuna the window shopper made me.
Yeah, kina 50 hao, yeah.
Tunawajua ndo mababa hao kina 50 wakina Drake, yani huo mchezo wameumaster.
Melodic, yeah. Wameumasi, yeah.
Sawa. Kuna kina Jigga ambao wapiga rap fulani anategemea vocal yake, sawa, ana perfect vocal. Yani ina sound very nice ingawa na rap na watu wanapenda. So cha msingi wewe kuwa katika kile ambacho wewe unacho. Hapo itakuwa ni fresh. Mimi naona hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Bwana Nikki, thanks for coming bwana. Siku zote muda wetu unakuwaga uko hivi. Kwa hiyo najua lakini leo tumejenga.
Kidogo waga sometimes ndo kizuri, kinatengeneza hamu ya kutaka tena.
Tumejenga, yeah. Yes, sawa. Mimi najua tuna mifululizo ya tracks nyingi tu kunajua kwa na
Yeah, mimi mwenyewe kwanza nilikuwa nipanga ni drop ngoma mbili, lakini nikaona anyway ngoja tu ni drop moja.
wache moja.
Yeah.
Yes, yeah, sawa kwa sababu pia naona kuna domination kubwa sana. Kuna Maole bado yupo, Mweusi, ya kulevya da kwenye karata 15 ndio iko juu kweli yani saizi.
Nuru Lucky Me.
Kwa hiyo sawa, na sasa hivi congratulations pia washikaji zangu kwa sababu mnaendelea kudominate sana hii game bana.
Oi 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 oi. Sisi tunafanya kazi kwa sababu kwa kweli na tunataka mziki huu ufike mbali. Na tunashikana kina Jabi. Mimi Jabi na wewe tumetoka mbali. Yaani watu labda wanatusikia leo lakini unajua na kitambo ya.
Tuko sure, yeah.
Tuheshimiane katika misingi ya kazi, urafiki.
Yeah.
Yeah.
Bana, nashukuru sana bana, na nisalimie wote huko uendako na karibu sana.
Bana, love sana EFM kwa kweli imekuwa platform yetu sisi day one. Kwa hiyo big up kwa brother Majizo na nini, umekuja kutoa platform kwa machizi kibao. Unajua vipande kibao vya Uswahili umeinua wana. So blessing.
Yeah. Sawa sawa.
Haya.
Bana, asante sana basi, endelea kusikiliza EFM.